Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ni Kioo cha Hoja, Sauti ya Mwananchi. Leo tunajadili gharama ya uzalishaji, gharama ya kilimo humo nchini, na tunakuuliza nini ambacho unadhani kimechangia. Najua wewe ni mkulima pale nyumbani, huenda unataka kuchangia moja kwa moja. Tutakuwa tukifungua laini zetu za simu uweze kuwasiliana nasi moja kwa moja, uweze kupaza sauti yako iweze kusikika na wale ambao ni wahusika. Kuna moja hapa ni anasema ni nani, hajatupatia jina, ametutumia ujumbe kutoka Nakuru. Anatuambia hii ndio gharama ya eka moja Nakuru Kabatini area. Fertilizer 6,000, kukodisha shamba 12,000, CAN fertilizer 5,000, kupanda watu sita wale wa kupanda mbegu 1,800, dawa ya kwekwe 3,600 kwa alafu na kuongeza 1,000 ya kuspray mbegu, 10 kg 2,000 kulima, 2,500 harrowing, 1,200 kukata line za kupanda, 1,200 pesticide, elfu ama 600 na 500 foliar fertilizer, 1,200 na 500 kuongeza gharama ya eka moja katika kaunti ya Nakuru. Hizo si pesa kidogo. Na hiyo ni eka moja. Alafu faida nayo itakuja ama haitakuja. Kwanza kabisa tuvuke tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu. Tuungane sasa na mwanahabari wetu Elvis Kosgei ambaye yuko katika eneo la Moiben, atueleze hali iko vipi katika maeneo hayo. Elvis, zamu ni yako.
Tunawajia katika eneo bunge la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo hii leo tutakuwa tunadadavua swala nyeti linalofungamanishwa na mbolea. Baadhi ya wakulima kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wameonekana kwamba nyoyo zao zimeatuka kutokana na gharama na bei ya juu ya mbolea. Hivyo baadhi ya wakulima kiasi cha wao watakupunguza ekari ya mashamba ambayo wamekuwa wakiandaa katika siku za hivi karibuni. Basi nitazungumza tu na mojawapo wa wakulima ambaye ni mkulima maarufu sana katika eneo hili. Tuambie, je, ni yapi ama ni changamoto gani ambazo imewafanya wakulima hivi sasa? Unaona kwamba msimu wa upanzi umekaribia, lakini wengi hawana ile mioyo tena ya kuanza kulima mashamba yao.
Hamjambo, mimi kwa majina naitwa Kiptum Thomas Korkoren, mkulima hapa Uasin Gishu, na nikisimama hapa niko sehemu ya Moiben. Hii masiku yenye tuko saa hii ni ya kupanda mahindi, lakini hakuna mwaka ambayo tumeona itatuletea nchi yetu hasara sana sana. Kwanza hatuna mbolea, na mbolea hii yetu hiyo bei yenye iko nayo, hata ukilima namna gani hakuna faida, na hata hatulii hiyo ya kukula. So sijui serikali bado iko na sisi au namna gani, sababu fertilizer kutoka last year 3000, 2500 hivi, between 2500 and 3000 mpaka 6,000 moja. Kweli kama serikali hawezi saidia watu, hakuna kulima mwaka hii. So get prepared kwa njaa yenye iko next year. Number 2 ni mambo ya diesel, mambo ya fuel. Tunataka tuende shambani, hakuna fuel. Viongozi wetu wako wapi? Viongozi wenye tunayo saa hii katika hii sehemu walisomea ukulima. Where are you? Viongozi wetu.
Watu mwaka huu umesema kwamba baa la njaa linatukodolea macho. Kwa hiyo ina maana kwamba wengi watapunguza labda ile ekari walikuwa wanapanda, ama hata wengine wasiweze kurejea mashambani, hivyo baa la njaa liweze kuathiri taifa zima la Kenya.
Tukiongea saa hii watu wamelima, sijui uwezo gani walitumia wakalima, na kama kuna mashamba hawajalimwa ni chache sana, lakini kupanda iko shida. So tunasema kama hatutasaidiwa kwa mambo ya fertilizer, mjue njaa iko mbele yetu na itakuwa shida sana. Wacha tu hata njaa, hata watoto mahospitali, kwa sababu hiyo ukulima ni kila kitu yetu tukiwa wakaaji wa eneo hili. Ukulima ni inangojewa na kila kitu yenye tunafanya tukiwa wenye kuishi hapa.
Mwisho kabisa, wito wako kwa waziri wa kilimo Rais Uhuru Kenyatta ambaye anakusikia hivi sasa.
Mwito wangu wa viongozi wetu, tukianza na MCA, piga nduru kama unaweza. Mjumbe, minister wetu wa agriculture Mr. Munya, tulikuwa na imani sana wakati ulichukua uongozi. Mahali tuko saa hii, hata sauti yako hatusikii. President wetu, angalia watu yako, na kuomba sana, hii ni watu yako, na uongozi hii unayo imepita mikononi mwao. Angalia watu yako, otherwise get prepared vile utafanyia hii watu wakikosa kulima mashamba, kupanda mashamba.
Maneno mazito kutoka kwa mkulima kutoka eneo hili la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, akisema kwamba kama taifa halitakuwa limejiandaa kisawasawa kuwasaidia wakulima kwenye masuala yanayofungamanishwa na mbolea, basi baa la njaa linatusubiri kama taifa, na hivyo hatuna budi kama taifa kujikakamua na kuhakikisha kwamba idara husika za serikali, viongozi ambao wametaja kwamba wanapaswa kuwajibika kwa kikubwa, waziri wa kilimo ambaye ni Bwana Peter Munya, Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati swala hili, manake itaonekana kuwa ni donda ndugu. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, toka eneo bunge la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, nawarejeshea pale studioni.
Shukran sana Elvis Kosgei akiwa eneo ambalo ni mojawapo ya maeneo yanayotegemewa sana kwa chakula humu nchini. Na unaposikiza wakulima wakizungumza kwa roho ngumu kiasi hiki inatia wasiwasi sana. Unajua tu, jioni ya leo tulikuwa tukifanya utani, tunasema wale ambao wanazoea kula chapati sasa huenda chapati mkazionea kwa gazeti, kwa sababu ngano pia kule imekuwa ni vigumu sana kukuza ngano. Je, serikali kweli inasikia? Destario, wewe binafsi kama mkulima maeneo ya magharibi, je, mmeanza kulima au mmeamua sasa mtasubiri tu muone serikali itafanya nini? Kwa sababu tunapoangalia mojawapo ya zile ajenda kuu nne za serikali, moja ni kuhusu utoshelezo wa chakula ambao sasa ni dhahiri kwamba uko hatarini. Ingine ilikuwa ni viwanda. Basi endapo tulikuwa tumeahidiwa na serikali kwamba watawekeza katika viwanda, mbona hatuwezi kujitengenezea mbolea humo nchini? Mbona tuagize mbolea kutoka nje?
Naam, Da Zubeida, bila shaka sisi wakazi wa magharibi tunajisatiti na msemo kwamba mgaga na upwa hali wali mkavu, na vile vile mchagua jembe si mkulima. So baadhi yetu tumejizatiti, tumejaribu kuandaa mashamba, tunangoja mvua ije, wengine wameanza kupanda tayari, lakini cha msingi ni kwamba watu wengi zaidi wameweza kupunguza ekari ya upanzi wa mahindi huku, wengi zaidi, na pia kuna mashamba mengi zaidi ambayo vile vile hayajalimwa kwa sababu hawa wakulima hawajapata kujimudu kuweza kulima mashamba hii. Kwa hivyo kilio cha wale wakulima ambao wako bonde la Ufa na kilio cha wakulima ambao wako mkoa wa Kati na vile vile magharibi na kwingine kote ni kilio sawa kwa sababu ya gharama ya jembepeo. Na Da Zubeida, tufahamu kwamba juhudi kubwa la serikali ni kuhakikisha kwamba kuna chakula cha kutosha na ukulima umenawiri. Swala hili nzima la mbolea kuweza kupanda, Da Zubeida, ukiangalia vizuri, serikali imeachia biashara ya mbolea watu binafsi. Kuna mabwenyenye wachache ambao wamemahiri katika biashara ya kuweza kuuza mbolea, na vile vile wao kuna watu we call kwa kimombo cartels. Kuna cartels vile vile ambazo zina control mambo ya mbolea nchini Kenya, na kidogo inaumiza mkulima wa chini, manake wao wanataka kujilimbikizia wenyewe. Kwa hivyo swala nzima ni serikali ingekuwa na kanuni, a policy ambayo iko very clear ya kwamba ukulima utaweza kufanywa nadhifu kwa kuleta subsidy. Na tukumbuke kwamba kwa sasa kilimo kimegatuliwa, kimekuja kwenye gatuzi huku chini, lakini kidogo fedha mingi za idara ya kilimo bado zinabaki pale kwenye serikali kuu. Ukiangalia bajeti kwa mfano, unaangalia serikali kuu kama bajeti ambayo imepita ilitenga shilingi bilioni 60 za kuweza kusaidia ukulima. Hizi pesa, Da Zubeida, ukiangalia na zile ambazo ameweka kwa muundo msingi, hizi pesa ni finyu mno, haziwezi kutosha kuendesha zile programs ambazo kidogo zitafanya wakulima wawe nafuu. Kitu kama mbolea da Zubeida, kama gatuzi zingekuwa na jitihada ya kujaribu kuingilia na zifanye bei iwe nafuu kwa kuweza kupeana subsidy, ingesaidia zaidi. Kumbuka da Zubeida, serikali yoyote inapokuja katika mamlaka inakuwa na manifesto, na serikali ya Jubilee ilikuwa na manifesto mzuri sana, wakasema kwamba wataweza kuagiza tractors karibu 10,000, wataweza kuhakikisha kwamba kuna kilimo cha kunyunyiza, watahakikisha kwamba kuna what they call food acquisition program, ya kwamba mkulima akipanda mimea yake atakuwa na soko ambalo liko tayari kwa serikali. Na haya yote da Zubeida hayajaweza kuafikiwa. Kwa hivyo kidogo wakulima wamewachwa peke yao kwa njia panda na wanajitegemea wenyewe. Kumbuka mashirika kama ADC pale nyuma yangepeana mikopo za kusaidia kuimarisha kilimo, lakini kwa sasa ukienda kule da Zubeida unaambiwa kwamba hamna pesa, hawajaloketiwa pesa kupewa wakulima. Kwa hivyo swala hili kubwa bado linakuja kwa mikono ya serikali yetu ya zagatuzi na serikali kuu ziangalie kwamba mkulima wa hapa chini anapata afueni. Da Zubeida, cha msingi ambacho tungemrai tu serikali yetu hasa ikiongozwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta na hasa pia serikali za gatuzi ni kuwaomba kwamba waingilie kilio hiki cha wakulima. Manake kuna wanabiashara pale katikati da Zubeida ambao wanafanya biashara laghai, wanaweza kupata nafaka kwa bei nafuu kutoka nchi za kigeni na kuja kuuza katika nchi Kenya. Kwa hivyo wanapandisha vitu zingine gharama ikuwe juu, ili sisi watu wa kawaida da Zubeida tusiweze kujimudu kulima. Lakini serikali ikumbuke ya kwamba kilimo cha ndani licha ya kuweza kutupatia chakula na food security, pia masalio yanaweza kuwa exported kule nje da Zubeida na ikaweza ku earn foreign exchange ambaye ni muhimu sana kuweza ku strengthen shilingi yetu. Kumbuka 27% ya ukulima inachangia katika GDP ya Kenya hii. Kwa hivyo yafaa serikali iangazie kwenye kina kuona kwamba sisi kama wakulima tumenufaika. Nikimalizia da Zubeida, bunge letu la nchi ya Kenya kidogo, wakati walipokuwa wanapandisha, wanaweka VAT kwenye petrol na dizeli da Zubeida, hawakufahamu kwamba mambo haya ndio ya msingi kufanikisha ukulima. Pasipo na dizeli na ile petroli da Zubeida, hamna vile mkulima kawaida ataweza kufanikisha shamba lake. Kwa hivyo pia bunge letu la Kenya limeweza kulet down sisi kama wakulima kwa kufanya gharama yetu ya kupanda na kulima kilimo kuwa juu zaidi. Kwa hivyo ni kilio tu ya kwamba serikali kuu na serikali za gatuzi zijaribu kuingilia kusaidia wakulima kupata afueni ya kuweza kufanya kilimo chao.
Na nirudi kwako studioni. Amemaliza kwa kusema serikali ingewekeza katika kuhakikisha kwamba mkulima anapata nafuu. Kwanza kabisa kuna bajeti maalum ambayo huwa imetengewa matukio kama haya, labda tuseme kwamba labda bei imepanda ulimwengu mzima au kumetokea vita ndio sababu gharama imekuwa juu. Kuna fedha maalum ambazo labda zimetengwa au kuna mikakati maalum ambayo huwa imewekwa ya kuweza kuwasitiri wakulima, au tupambane na hali ikikuisha tutavuka tuende tukapige kura.
Zubeda, ni kupambana na hali. Hakuna bajeti maalumu. Kumbuka kuna wakati serikali ilifanya ile exemption kwa fertilizer na mbolea ikawa chini. Wakati walirudisha taxation, mbolea ilienda juu. Kwa hivyo nakubaliana na yule mkulima Kakamega anasema kwamba serikali iangazie mambo ya ukulima. Na mambo ya ukulima serikali itaangazia aje? Serikali itaangazia kwa ile kodi na toza katika ile pembejeo za ukulima. Ikiwa mkulima atakuwa cushioned, basi tutakuwa na kilimo ambacho kinaleta faida. Na hatuangalii tu faida, tunaangalia vitu vingi.
Naam.
Kwa sababu kilimo ni kama uti wa mgongo wa kila kitu kwa serikali. Ukulima unaleta chakula, ukulima unaajiri watu, ukulima, kila kitu inazunguka na ukulima. Kwa hivyo tunaongea kuhusu kukosa chakula na kukua na baa la njaa kwa sababu ya gharama ya ukulima. Lakini hatuangalii ni watu ngapi watakosa ajira kwa sababu wakulima wameshindwa kulima.
Naam.
Ya? Hatuangalii ni kampuni ngapi zitafunga kwa sababu hazina zile raw materials ambazo zinatokana na ukulima kwa sababu wakulima hawajalima. Kwa hivyo kila kitu ambacho serikali inafaa kuangalia cha muhimu ni kwamba huyu mkulima Atafunikwa namna gani kutokana na hizi athari za gharama ya ukulima? Na ukiangalia tunaongea tu kuhusu mahindi, gharama ya mahindi inakuwa juu, na wenzetu majirani wetu Tanzania na Uganda wakipanda, bado mimi naweza nenda nikanunua mahindi na nikija kuuza Kenya.
Naam.
Cha kushangaza ni kwamba yale mahindi nimetoa Tanzania ni bei chini kushinda mahindi ambayo yamekuzwa hapa. Kwa hivyo lazima tuangalie huyu mkulima wa Kenya, si mahindi, si ngano, si hii fresh produce, serikali itamuzingira namna gani na kumsaidia kutokana na hii gharama ambayo inazidi kupanda kila uchao, gharama ya ukulima.
Na umetaja kitu cha maana sana ambacho wakulima wengi wamekuwa wakilalamika kwamba sasa hivi imefika mahali tunaagiza kila kitu kutoka nje. Hata vitu ambavyo tuna uwezo wa kuvikuza hapa nchini ama tuna uwezo wa kuvitengeneza hapa nchini, imekuwa ni kwamba kila kitu kinaagizwa kutoka nje. Tulijipata katika hali hiyo vipi?
Ni ile kukosa kuweka maanani kwa ukulima wa hapa nchini, kwamba mtu anafikiria nikienda nje nikinunua na bei chini nikileta nitapata faida kushinda kununua kwa mkulima hapa. Na ni ukweli, kwa sababu gharama ya ukulima ile mimi ninapitia nitaiweka katika bei ya yenye nitauza mazao yangu. Kwa hivyo mazao yangu bei yenye ninauza inalingana na gharama ile nimetumia katika ukulima. Kwa hivyo serikali cha muhimu ni kwamba iangazie mkulima wa kawaida. Zubeda, tunaagiza ngano, tuko na Narok, tuko na Timau ambao wanatoa ngano nzuri. Je, serikali imeweka maanani kwa hao wakulima ili tukaweze kuongeza uzalishaji wa ngano? Yeah? Tunaagiza mchele, tuko na Mwea, tuko na Ahero, yeah? Tuko na Bura. Serikali imechukua hatua kuhakikisha kwamba haya mashamba ama hizi sehemu za uzalishaji tunaweza zidisha uzalishaji ili tukaweze kuwa na mazao zaidi. Serikali ikisaidia mkulima, tutapunguza uagizaji wa chakula kutoka nje, kwa sababu wakulima wa Kenya wako na uwezo. Wakulima wa Kenya wana bidii. Kile wanahitaji ni kwamba serikali iwasaidie kumudu gharama ya ukulima ambayo imeenda juu.
Desterio, katika kuambatanisha na kile ambacho tumekizungumzia hapa studioni, wengi wanasema kwamba ni kuagiza, kuagiza, kila kitu tunaagiza. Haswa nyinyi kama wakulima wa humo nchini, mmehamasishwa ya kutosha, mmepewa hamasa, mmeelimishwa kuhusu jinsi ambavyo labda mnaweza kukuza vyakula vyenu na kuvipeleka katika mataifa ya nje. Kuna huo urahisi, kuna huo ushindani na mataifa ya nje, au inakuwa ni vigumu sana kwa sababu uzalishaji hapo uko juu, inakuwa ni vigumu sana kuingia katika soko la kimataifa na kuweza kushindana na yale mataifa mengine ambayo mnashindana nayo katika kuyapeleka mazao yenu kule nje.
Da Zubeida, ukweli ni kwamba sisi kama wakulima nchini Kenya hatuna uhamasisho jinsi ya kushirikisha ukulima nchini Kenya hapa na soko la kule nje. Da Zubeida, hakuna hatua ambayo serikali imefanya mahususi za kuweza kuhakikisha kuna kanuni ambayo itampatia mkulima afueni ya kwamba akiweza kuzalisha na azalishe na ziada, kuna soko pale nje. Na unaona Da Zubeida, inaanzia na gharama hizi ambazo tunalia juu yake. Manake tayari gharama za ukulima zikiwa juu, hamna vile bidhaa zetu zitapata nafuu kule nje ambako bei ni nafuu zaidi kuliko sisi hapa nchini Kenya. Kwa hivyo tulipata kanuni wrongly as a government ya kwamba tumeacha mkulima, tumemlimbikizia gharama, hakuna subsidy ya serikali na pia hakuna uhamasisho wote wa mkulima kuambiwa kwamba ukipanda aina hii ya chakula basi kuna soko fulani hili na serikali itakusaidia uweze kuuza na bei ni hii. Kumbuka kuna mmea kama wa avocado ambao tumeambiwa juzi kwamba kuna soko kule nje, na unapata kwamba maafisa wa serikali ambao wana ujumbe kama huu mapema ni wao vile vile huanza kujipandia mimea hizi na kuanza kupeleka kule nje. So wakati wanauza na wapate soko ni kubwa mno, ndio wanaanza kuambiwa Kenya wakati tayari wameanza kuuza kwamba kuna soko kule nje la kuweza kuuza avocado, ila hali Da Zubeida, sisi kama wakulima hatujahamasishwa. Kwa hivyo serikali haijafanya Fanya a deliberate policy ya kuhakikisha ya kwamba kile ambacho wakulima wanazalisha nchini Kenya kinapata soko kule. By the way, Zubeida, soko ni jambo kubwa sana ambalo pia
Shikilia kidogo Desterio. Shikilia kidogo tu, samahani kwa kukukatiza. Tupokee simu kutoka kwa Phoebe Omuse ambaye anatupigia simu akiwa eneo la Magharibi. Shukran sana Phoebe kwa kufuatilia mjadala wa leo. Kauli zako, hisia zako ni zipi kuambatana na huu mjadala tunao uendesha sasa?
Asante sana. Nimeshukuru kwa kunipa hii nafasi pia niweze kuchangia.
Naam. Endelea na kusikiza.
Nimeshukuru sana, anasema asante sana.
Wewe ni mkulima Phoebe?
Mimi ni mkulima.
Unashiriki kilimo kipi?
Ninapanda miwa na mahindi.
Ehe, umeathiriwa vipi na hii gharama ya juu ya pembejeo?
Hii gharama imeniathiri sana kwa sababu mbolea bei yake imepanda juu sana, na uuzaji wa mahindi saa hizi mahindi iko chini.
Kwa hivyo sasa,
Na mkulima kama mimi ni huwa ninategemea ninapopanda mahindi, haya mahindi nitayauza ndipo tena ninunue mbolea.
naam?
Sasa hii gharama ya kilimo imekuwa juu sana kwangu, maisha hata itasumbua.
Una nia gani? Kwa sababu sasa hivi ni msimu wa kilimo na eneo la Magharibi linajulikana sana kwa kilimo. Una nia gani? Umepanga kufanya nini?
Sasa kulingana na mimi nilikuwa nimejipanga kupanda mahindi tena ekari 3, lakini mbolea nayo iko juu sana, na mahindi wa serikali haijatusaidia. Bei ya mahindi ni mbaya sana. Sasa tunaomba serikali iingilie kati kwa hii bei ya mbolea, itusaidie sisi wakulima, iteremshe bei.
Asante sana Phoebe, na tunatumai kwamba sauti yako itasikika na kilio chako kitasikika na serikali, kwa sababu ni hali ngumu sana. Nirudi kwako Desterio, ukichangia pia kuambatana na kile ambacho Phoebe amekiibua sasa hivi. Anasema sasa imekuwa ni vigumu sana kulima, na unapoendelesha swala lako, hoja ambayo ulikuwa ukitoa, unaweza kutueleza pia inawezekana serikali kupunguza bei ya pembejeo kama vile mbolea? Ina huo uwezo, na huo uwezo inaweza kufanya vipi?
Naam, jambo ambalo ni dhahiri shahiri da Zubeida ni kwamba wakulima wote wanapopata piga simu zao, kilio ni kile kile, gharama ya pembejeo iko juu zaidi. Na da Zubeida, nikianzia pale kabla nirudi kwenye soko, serikali iko na fursa ya kuweza kupunguza au kuleta subsidy kwenye kilimo. Kumbuka tulipokuwa na tandavu la corona, da Zubeida, serikali iliweza kupatia watu ambao wanahusika na mikahawa kule Mombasani afueni. Serikali iliweza kuwapatia watu wa kupanda maua kule Naivasha afueni kwa kufanya stimulus package, da Zubeida, ambayo iliwasaidia kurejelea hali yao ya kawaida. Kwa hivyo serikali kupitia bajeti inaweza ziba gharama ya mkulima kuhakikisha kwamba kuna fedha fulani serikali imetenga ya kuweza kurudisha chini gharama ya pembejeo. Serikali na huo uwezo kupitia bunge katika bajeti inaweza tenga fedha fulani ziweze kuhusika kupunguza gharama ya pembejeo na mkulima wa kawaida apate nafuu. Kwa hivyo ni hatua ambayo serikali yenyewe yafaa ifanye. Kumbuka da Zubeida, ukiangalia hasa kwa sasa ni serikali ya Jubilee na ilikuwa na manifesto mzuri sana. Wakasema kwamba katika kila gatuzi wataunda soko moja la kijumla la kuweza kuafiki mazao ya wakulima. Na hadi leo sijaona, da Zubeida, walikuwa na mpangilio kwamba watakuwa na food acquisition program under Jubilee government ambayo itahakikisha kwamba yale mazao mkulima anapanda angalau 50% itapata soko ya haraka ya serikali ili mkulima awe na afueni ya kurejesha gharama. Cha kushangaza da Zubeida, sisi kama wakulima tunapojizatiti na kuzalisha zaidi, serikali hutuambia haina soko. Kumbuka kuna ghala la serikali ambalo yafaa lichukue nafaka ya wakulima kutoka pale. Kuna what we call strategic grain reserves, da Zubeida, na pia wamebadilisha kuita kwamba strategic food reserves, da Zubeida. Na haya yote ilikuwa ni mbinu za kuweza kusaidia kuchukua nafaka ya mkulima inapokuwa ya ziada ili iweze kuhifadhi na irejeshe kwenye uchumi kama hali imekuwa kawaida. Lakini kidogo mkulima anapozalisha zaidi ya kiwango unapata hana soko.
Naam.
Pindi miaka miwili iliyopita uliona kule bonde la Ufa mahindi yakimwagwa. Kwa Kwa sababu hamna soko. Malori yalipanga pale kwenye ghala za serikali, wakulima wakilia kilio kwamba waweze kusaidiwa angalau maghala yachukue mahindi yao. Hayakuchukuliwa Da Zubeida. Baada ya mwaka mmoja down the line, unapata serikali nasema kuna upungufu wa mahindi, wanaagiza kutoka nje Da Zubeida. Kwa hivyo kwangu mimi naona katika serikali yetu kuna maafisa ambao pia vile vile wamechukua hatua ambazo ni za kumaanisha kumgandamiza mkulima wa kawaida. Manake anapokuwa na matoleo ziada hana soko, anapokuwa na matoleo finyu basi wanasema hamna, maghala hayana chakula, tunaagiza. Kwa hivyo serikali yetu haijamakinika vizuri sana kuhakikisha kwamba mkulima huyu anapozalisha anapata afueni na anapata kurejeleshwa pesa zake. Zubeida, nikimalizia, kumbuka kulima ekari moja ya mahindi kwa sasa Zubeida ni zaidi ya shilingi 80,000 ukiangalia vile gharama iko kwa sasa. Alafu unapovuna mahindi yale da Zubeida, serikali nakwambia kwamba ukituletea kwenye maghala yetu ya kitaifa tutachukua na shilingi 2,200. Ukipiga gharama da Zubeida unapata kwamba umeingia hasara. Kwa hivyo serikali kidogo imeweza kumfanya mkulima wa kawaida kuweza kuwa na roho ya chini sana kuhusu ukulima.
Naam. Asante sana. Asante sana mtazamaji, na naona kauli zenu ni nyingi sana ambazo mnaziwasilisha hapa studioni. Kumbuka laini zetu za simu ziko wazi. Endapo ungetaka kuchangia katika mjadala huu, tupigie simu. Tutakuwa tukipokea simu zako na kusikia hisia zako ni zipi. Nitakuwa nikisoma kauli zenu muda usio mrefu. Tuingie madukani, tunarudi muda usio mrefu na kusihi usiende mbali.